Sasa unaweza kuondoka hapa ukenda baharini, unaweza kwenda kutwa nzima, pengine hata samaki mmoja usije naye. Lakini zamani haiwezekani. Zamani ukiingia tu pale pwani, wewe mwenyewe inakufurahisha ile kazi kuifanya. Lakini hasa kuanzia toka 2005 mpaka hivi 2010, hiyo ni kazi kubwa sana, kazi ya uvuvi, na umeharibika kabisa.
Adui mkubwa, adui mkubwa ni uvuvi haramu. Adui mkubwa, adui mkubwa ni uvuvi haramu. Utumiaji wa mabomu ni hatari kwa samaki kutoweka. Nyavu bandia ni hatari kwa samaki kutoweka. Mazingira ya samaki tuyatunze, tuyalinde kwa faida yetu na kizazi kijacho.
Kwa kipindi hiki samaki tabu, hawapatikani, si pweza si samaki kweupe, kutokana na haya mavuvi ya nyavu nyavu haya yanazalilisha samaki wadogo wakubwa wote wanaharibika. Sasa hatupati manufaa, tabu, samaki hatuna, ziki samaki wakapatikana hatuli kama sie, wanakula wataalamu hao wanao mapesa mengi, sie wenye pesa kidogo hatuna, kula vyakula vya mchuzi sie. Tununue vijidagaa tu kutoka Kizimkazi humo kwa wenzetu, visamaki vidogo vidogo, hatuna raha kusema kweli. Pwani yetu imeharibika.
Samaki wanaovuliwa hivi sasa ninaowaona na samaki nilikuwa nikivua mimi wana tofauti. Mimi nilikuwa nikivua samaki bwana, sasa hivi naona visamaki. Sasa hapo hukumbuka wakati ule, mimi hapa nilikuwa ni kijana changu ndio napata kidude kama hiki. Hapo kwa kweli huwa najisikia mchungu mkali sana.
Huna ufundi wa kuweza kumpata panji hivi sasa au ukampata nguru, labda uende Unguja huku au ufike sehemu za Fumba huko, lakini bahari yetu hii wamehama kabisa kabisa, na hawa walikuwa wamo humu humu karibu.
Tulikumbana na changamoto nyingi sana kabla ya kuja hii dhana ya hili neno kwa eneo la hifadhi ya Ghuba ya Menai. Tulikuwa tuna uvuvi ambao umejitokeza usiokubalika, mwingi mno wa kila sekta, ikiweko majuya, kwa lugha nyingine wanaita makokoro, sisi Zanzibar tunaita majuya, hata uvuvi wa madema, hata uvuvi wa mishipi. Lakini kulikuwa na wimbi kubwa la kuingiwa na wavuvi wageni katika maeneo yetu haya. Sasa hivyo, kwa kuwa Jamii ya samaki wengi walikuwa wanapotea. Kija fukweni hapa samaki wananuka, ambao wanavuliwa na hayo majuya, hawaende kuuzwa, wanatupwa humo. Kwa vile wanakijiji wakaona kwamba kuna haja ya kuzuia swala lile. Sasa kama wanakijiji wa Fumba, tukwa sisi tuna majirani zetu kijiji cha Bweleo, na wao walikuwa wanakumbana na changamoto hizi, kwa sababu tunatumia kuba moja, tunatumia maeneo mamoja. Tukaona kuna haja ya kuwaita wenzetu tukae pamoja tujadili hili swala. Kwa hivyo tuliwaita wenzetu, tulikuwa tunakaa katika vikao vyetu mbalimbali kujadili haya masuala. Hatimaye tukazana na shauri kwamba ni vyema, wakati ule ilikuwa idara ya uvuvi, kuwaeleza kama ni chombo cha serikali haya ambayo tunayo.
Moja wapo ilikuwa malalamiko ya wavuvi wale, ilikuwa wavuvi kukaa dago katika visiwa hivyo vya Kwale na Pungume bila kuwa na utaratibu maalum. Huko nyuma ilikuwa visiwa hivyo vilikuwa vinatumiwa na wavuvi kwa pale ambapo wamepata matatizo baharini, kwa hivyo anateremka kwenye kisiwa ama upepo mkali, anapumzika kwa muda. Lakini kwa kipindi hicho ikawa ule utaratibu wa kukaa kwa muda fulani alafu arudi ukaa kama haupo, ikawa kama wale wavuvi ni moja kwa moja. Kwa hivyo hizo ni athari zilizopelekea samaki katika maeneo yale ya rasi ya Fumba kupungua, na ndipo wale wavuvi wakaja serikalini kuleta malalamiko yao.
Na kwa jitihada ya wizara, wakati ule walifadhiliwa na WWF, ikafanywa mikutano mbalimbali na mwisho ikaundwa hiyo Menai Bay Conservation Area ambayo mpaka sasa ipo na inafanya kazi kwa vizuri, kwa sababu inashirikisha jamii. Jamii wanashirikishwa, wanaunda kamati mbalimbali na wao wenyewe wanakuwa wakubwa katika kuhifadhi haya maeneo. Na pia Menai Bay wana ofisi yao, kwa mfano Kizimkazi wana ofisi sehemu mbalimbali ambazo wanakuwa na vyombo ambavyo vinakwenda kutembea na kuangalia kama kuna wavuvi wanafanya uharibifu na kuwazuia na kuwakamata. Kwa hivyo kwa namna hii, kutokana na mashirikiano ya idara na mashirikiano ya wavuvi, ndio maana yametokea mafanikio haya.
Kama hivi mimi sasa hivi hapa nilipo ni mwenyekiti wa uvuvi. Kwa kiasi fulani uvuvi mmeuacha, na ilikuwa sana navua uvuvi wa kukokota. Baada ya kuteuliwa kwa mwenyekiti wa uvuvi, uvuvi haramu ikabidi lazima niuache. Sitokifanya kitu napewa taaluma huku nje niwape wenzangu, alafu hii kazi mimi naifanya. Nikaona mimi kwangu ni vibaya. Kilichobakia sasa hivi mimi kama ni mwenyekiti wa uvuvi, kwenda kwenye vikao kupewa taaluma ili kuwapa wenzangu, na nashukuru wengine washafahamu uvuvi haramu wanauacha, wanaendelea na kilimo na wengine wanaendelea na biashara ndogo ndogo. Kama mfano halisia, kama ndugu yangu shemeji yangu Alidawa, jina lake Ali Ismaili, lakini maarufu Alidawa, alikamatwa Dongwe anavua uvuvi haramu. Kwa bahati mimi nilikuwa Maweni Kondeni, nikapigiwa simu, "Eh bwana, njoo huku, kuna mvuvi wako na wavuvi wake tumewakamata." Nilifika nikamuona yuko kwenye himaya ya askari wa doria kutokana na ghuba ya Menai. Ilibidi kwa ni mimi ni mwenyekiti wa uvuvi, nikapewa ripoti ile na nikakubali kuipokea. Nilichokiamua kwa kijana yule na wenzie, niliwapa onyo, kwa sababu kwangu mimi ni kosa lake la kwanza na kulipokea kwangu mimi kuripotiwa. Nilimwambia yeye, bwana, kuanzia leo mimi ninakupa onyo na wavuvi wenzio uliokuja nao kutokana na uvuvi haramu uliokamatwa. Kwa hivyo kijana yule alichokiamua haraka haraka, aliuza nyavu, aliuza chombo, akafanya mbinu mbadala, akaenda kuanzisha kilimo, na alhamdulillah mpaka hivi leo ukimwangalia anaendelea mbele.
Siku niliyokamatwa mimi, kwa kweli nilijisikia mimi na wakati mgumu sana, na nilikuwa na sababu zangu, kwa sababu mimi nilikamata hatua kamati, na kamati hii ya uvuvi ya kijiji cha Bwejuu, mimi ndio mwanzilishi wa kamati hiyo, mimi ndio niliohamasisha jamii mpaka tukaiunda hiyo kamati. Lakini kutokana na hali hiyo, washaniambia kesho tukukamata tunakupeleka mahakamani, ngaona lo, nitapelekwa mahakamani kweli. Kwa hivyo nikauza na nikaja zangu shambani, na sasa nashukuru alhamdulillah, kwa sababu Kwa kweli hasa mawazo ya kwamba kwa mimi nirudi tena kwa nahodha hasa, hicho kitu naona hakipo.
Changamoto kubwa tunazo kutokana na mambo yetu haya ya mazingira ya bahari. Ukiona leo juhudi zote zinazofanywa, tunapata taarifa kwa kitengo cha doria na wadau, kwa sababu wadau hao wavuvi wenyewe ni watu ambao wanatoa taarifa. Wakiliona baya huko wanatoa taarifa. Bomu inapigwa baharini maeneo ya Mikondo huko, na hata karibu kuna boti imekamatwa Kizimkazi pale imehifadhiwa.
Uvuvi wa mabomu hapa kwetu unaanzia Kizimkazi. Huko watu wanavua na wanatupa mabomu, kwa sababu bomu si ghalibu kuvuliwa bahari kama hii yetu. Bomu inataka we lazima uende chini, we mtu kwanza uende chini. Sasa kwenda chini yake inategemea mahala maji pima 60 70, huwezi kwenda wewe binadamu kama huna vifaa vya kwendea chini. Sasa uvuvi huu sana unavuliwa kwenye bahari yetu ya magharibi huku, kwa sababu bahari yetu ya magharibi huku mara nyingi mahala kila maji, hapana mahala panapochukua maji pima 60 au 70. Maji yake pima 20 ushafika ardhini. Kwa huku uvuvi huo huku kwetu si hakuna sana. Huku si tunavua huo utupa, tunavua vyavu. Hivyo ndio tunaua bahari kwa vitu viwili hivyo.
Kwa masikitiko makubwa, jambo hili kipindi kirefu ilikuwa Zanzibar halipo, lakini sasa kwa kweli linafanyika hata hapa Zanzibar, na wanaofanya ni wavuvi wenye tamaa katika maeneo husika. Wanawaita wavuvi wale wanaoweza kutumia milipuko au uvuvi mwingine wa hatari, wanakuja kushirikiana nao pengine kwa kugaiwa tu baadhi ya fedha baada ya samaki hao pengine au wahalifu hao kwenda kuuza samaki wao. Wako tayari kwa kweli kusaliti vijiji vyao kwa sababu wanawaletea uvuvi ambao utaangamiza maeneo yao ya uvuvi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anahusika hasa, ni guarantee hasa samaki kuwa wengi, basi inatokana na neema yake yeye Mungu. Kama sisi waumini tunaamini hivyo. Akataka samaki wawe wengi, wazaliwe wengi kipindi fulani, ndivyo inavyokuwa. Kipindi fulani anazuia, hapatikani samaki. Hayo yote yanatokana na uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Tunapata watu kutoka maeneo mengine mbalimbali, na wengine wanakuja na vile vile tunasema kwamba ni bahari, wanasema ya Mungu. Samaki anatoa Mungu. Wengine wanakuambia samaki wanateremshwa kwa vikapu, hata hawajui kama wanazaliwa kule baharini. Sasa ile elimu inahitajika kila kipindi, kila kipindi, lakini kwa kiasi fulani miongoni mwa wengi wanajua athari za uharibifu wa mazingira ya bahari.
Dhana nyingine iliyokwenda sambamba na hiyo ilikuwa ni kuwa samaki hawazaliani baharini, isipokuwa inaponyesha mvua basi samaki wanaanguka na ile mvua inayonyesha. Sasa katika kubadilishana nao mawazo, tunazungumza nao, hivi kweli wewe umevua siku nyingi, umewahi pengine samaki kuanguka juu ya paa la nyumba? Anakuambia Mwenyezi Mungu ana rehema zake. Na kwa hilo ni kweli, Mwenyezi Mungu ana rehema. Kwa hivyo hamuangushi samaki yule huku kwenye vijiji, kwenye majumba, lakini samaki yule anaangushwa kwenye bahari ili aweze kuendelea kuishi. Basi tukajadiliana nao katika hali ya mifano mingine, katika kuheshimu fikra zao zote, taratibu tukawapeleka katika kuamini kuwa hawa samaki wanazaliana, na kama hatukutunza mazingira haya, Basi kuna siku tunaweza tukenda baharini ikawa hapana samaki kabisa wa kuvua.
Sasa unapokuwa na mawazo samaki anateremshwa, ewe mawazo yako bado hujazingatia na wala hujakaa vizuri. Samaki anazaliwa, na samaki anazaliwa sio kama kila samaki wote wanazaliwa baharini, sivyo? Kuna samaki wanazaliwa nje ya bahari na kuna wengine wanazaliwa ndani ya bahari.
Asilimia 35 mpaka 45 ya samaki wanaopatikana Zanzibar wanatokana katika matumbawe. Mfano changu, aina mbalimbali za changu, changu chole, changu domo na kadhalika. Rasilimali nyingine ambayo imo baharini mbali ya matumbawe ni majani bahari au wengine wavuvi wanaita mwani. Kuna samaki wengine wanakula mwani, wanaishi katika maeneo yale, na pia kuna vidudu vingine kama chaza, makorobwe yanaishi chini ya majani bahari. Ni muhimu sana. Kwa hivyo si kulinda matumbawe tu, mpaka haya majani bahari. Kuna si chini ya aina 12 ya majani bahari hapa Zanzibar, na yote ni muhimu kwa aina moja au nyingine kwa viumbe vya baharini, hasa kwa mfano kasa. Pia kuna kiumbe ambacho sasa hivi kinafikiriwa kimetoweka kama nguva, wanategemea sana haya majani bahari. Kwa hivyo ni muhimu kuyahifadhi na kuyalinda pia. Wavuvi wapate mwamko, mwelekeo wanapoenda baharini, wasitupe tu nanga ovyo, wao wajue sehemu, waweke sehemu maalum za kuweka nanga. Watu wanaochukua watalii pia wawe na sehemu maalum za kuwekea nanga, kwa sababu wakienda kule wakirusha tu popote miamba inaharibika, halafu nani atapata shida? Ni wao watapata shida, kwa sababu watalii hawapendi kwenda kuangalia matumbawe yaliyoharibika, wanapenda kuangalia matumbawe mazuri yanayong'ara, yanayokuwa na samaki wengi na yanayovutia. Kwa hivyo kila mmoja ajue kwamba haya matumbawe si ya mtu mmoja tu, ni yetu sote. Tukiyalinda na kuyatunza, mvuvi akaenda kuvua, samaki watapatikana, sote tutakula. Tukiyalinda kuyatunza, watalii watakwenda kuangalia, watu watapata ajira. Kwa hivyo ni kitu muhimu cha kuangalia.
Mbali ya matumbawe na samaki, kuna suala lingine la pomboo katika eneo la Kizimkazi. Kuna utalii wa pomboo unaitwa dolphin watching, ambao watalii wengi wakifika tu mjini basi kikubwa wanakimbilia Kizimkazi kwenda kuangalia pomboo, ambao hao baada ya juhudi ya uhifadhi, baada ya kuwapa elimu kwamba maana kwa zamani ilikuwa wanavua wanafanya kama chambo cha papa au swala lingine, maana yake pomboo ana damu nyingi, mammals. Kwa hivyo sasa hivi ile idadi fulani ya wavuvi wameshift kutoka kwenye uvuvi wameingia kwenye utalii. Kwa hivyo vijana wengi wale sasa hivi wamejishusha shughuli za utalii, kuwapeleka watalii kule kwenye dolphin kuangalia hao pomboo.
WWF walishauri kimataifa kwamba kwanza hawa wanyama watunzwe, wahifadhiwe. Ukiondoa dolphin lakini kuna na kasa. Ukiondoa kasa lakini kuna na nyangumi. Viumbe hivi viko hatarini kutoweka. Kwa hivyo pamoja na kwamba shughuli za utalii, lakini bado wanatakiwa kwamba wahifadhiwe.
Watalii wengi au wageni wengi wanakwenda pale kwenye eneo la kisiwa cha Kwale kwa ajili ya lile fungu, huwa wanajianika na kufanya snorkeling katika eneo lile. Kuna matumbawe mazuri tu na samaki. Kwa hivyo lile katika mpangilio umewekwa eneo lile lile kwa ajili ya utalii, lakini kisiwa cha Pungume ambao kikubwa kulinganisha na Kwale, hicho ni kwa ajili ya ile dago, lakini kwa utaratibu maalum ambao umewekwa na hii kamati tendaji. Alafu tena baadaye kile kifungwa kunakuwa na utaratibu wa kuhakikisha wale wavuvi wamerudi katika eneo lao.
Utakuta serikali ya kijiji inazungumza kwamba kitu hichi kibaya, tufanye hivi, tufanye hivi, tukifanya hivi itakuwa hivi. Kuna vikundi hivyo vinakataa, vinasema si kweli.
Bahari haiwezi kupunguka wala hakuna jiwe linalopotea. Hata kama yeye alikuwa anayaona hayo zamani. Kuna wavuvi hapa Bwejuu hivi sasa, wao hata ukizungumza kitu gani kinachohusu mazingira wanakuona we kama ni adui wao.
Mimi ni mwenyekiti, ninapiga kelele, lakini kelele zangu ni sasa nikopiga mbuzi gita. Huyu nikimwambia hansikii, kwa sababu nyumbani ana familia. Ukimwambia hili usilifanya atafanya kazi gani? Inafikia wakati inakuja doria, napewa ujumbe, bwana, tutakuwa na doria. Mimi nabana kwa sababu najua nini ninachokitengeneza. Nikitoa nje, ina maana ile doria haifanyikani.
Kwa kweli tumepiga hatua, kwa sababu leo tuna wavuvi ambao wako tayari kuingia ndani ya boti ya doria kwa kweli kuwasaka wahalifu bila kujali kama yule ni jamaa yake, ni jirani yake au ni mtu wake wa karibu. Sasa hii haikuja tu, lakini ilikuja kutokana na taaluma.
Mazingira yenyewe
Jukumu la kuhifadhi mazingira ni jukumu la kila mtu, kwa sababu kila mtu anaishi ndani ya mazingira. Na zaidi katika jamii, kitu ambacho naweza kuambia ni swala lazima la kuhifadhi mazingira ni kujitolea. Kuhifadhi mazingira ni kujitolea.
Once tulipoadia hapa, tulienda kwa ajili ya kuona, tumeona vitu tofauti, lakini miongoni mwao tumeona zile coral reef, tukaona jinsi gani samaki wanaishi mle, na tulikuwa tunasoma tu in practical kule katika skuli, lakini tunajivunia kuwa leo tumeona kile kiuwazi zaidi, kwa sababu tumeona zile coral reef, tumeona samaki tofauti, tumeona kama yani kila kitu kina chanzo, lakini tumegundua kuwa si coral reef limekuja automatically, isipokuwa kulikuwa kuna chanzo ambazo tuliambiwa kwa ni coral polyps. Kwa vyote hivi tulikuwa tunavisoma tu, ila leo ndio tumeona in theory.
Katika nchi hizi za wio magharibi mwa bahari ya Hindi walitambua juhudi zetu katika ushirikishaji wa jamii na walifika Zanzibar kuja kujifunza uhifadhi wa aina hii.
Sauti inatokea wapi?
Kito, turudi nyumbani.
Subiri kwanza. Nilifikiri sauti inatokea hapa.
We Kito, usiende upande huo, ni hatari sana.
Wanangu, chonde chonde na sehemu mnazopenda kwenda kucheza. Mtaa wa Saba na Korongoni ni sehemu hatari sana.
Tena msiende hata mara moja.
Mama! Mama!
Ehe!
Majaribio haya yamekuwa ya mafanikio sana kwa sababu tumeweza kupata feedback, tumeweza kupata mrejesho mzuri kutoka kwa watoto. Kama ni matumbawe yalikuwa yanabomoka, maana yake tuliyajenga na kuyaonyesha jinsi yanayotokea. Kama ni bomu, jinsi inavyolipuka na kuwaumiza samaki bila kujali ni nani, nayo tulikuwa tunajaribu kuzigiribisha, kuzifanyia animation ili watu waweze kupata ukaribu kadri iwezekanavyo. Mlipuko unafanya nini na inaathiri vipi maisha ya samaki.
Si vizuri tunavyofanya, la kwanza. Pili, tunafanya sisi si vizuri, tunawafanyia vibaya wale samaki, tunawatendea vibaya sa tunawakatili. Kwa pili, wale itakuwa hawazaliani tena, hawana maficho wenyewe ya kuzaliana, na kwa wengine tunakuwa tunaharibu tu.
Kwa hivyo jambo la hifadhi ni jambo gumu duniani. Tusiseme hapa ni dunia, lakini zinahitaji nguvu za pamoja kuweza kuyasimamia hayo.
Hare mwana ho
Acho.
aya
Acho.
mazingira
Mazingira ya samaki tuyatunze, tuyalinde kwa faida yetu na kizazi kijacho.